Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, ni wazi kwamba mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman MBOWE na mbunge wa jimbo la Tarime mjini Esher Matiko wanaendelea kusota rumande Segerea, Dar es Salaam, Tanzania. Na tunaarifiwa kwamba sasa kumbukumbu zinatuonyesha kwamba wametimiza miezi miwili wakiwa mahabusu, ni baada ya kufutiwa dhamana katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Licha ya hatua mbalimbali walizochukua baada ya kufutiwa dhamana kwa lengo la kuhakikisha kuwa wanarejea uraiani, bado hatima yao kuhusu swala hilo limebaki kuwa kitendawili. MBOWE ambaye ni mbunge wa jimbo la Hai na Matiko ambaye ni mbunge wa Tarime vijijini walifutiwa dhamana na hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri, ilikuwa ni Novemba 21, 2018. Kwa hivyo hiyo jana wametimiza miezi miwili Segerea baada ya kushindwa kufika mahakamani kwa ajili ya kesi ya jinai inayowakabili mahakamani hapo, wao pamoja na viongozi wengine 7 wa chama hicho, na hivyo jumla yao kuwa viongozi 8 wanaoshtakiwa. Kufuatia uamuzi huo, walikata rufaa mahakama kuu siku hiyo hiyo wakipinga kufutiwa dhamana chini ya hati ya dharura, wakilenga kuishawishi mahakama isikilize rufaa yao na kuamuriwa haraka ili kujua hatima yao mapema. Hata hivyo, usikilizwaji wa rufaa hiyo ulikwama baada ya mkurugenzi wa mashtaka DPP kukata rufaa mahakama ya rufani. DPP alipinga uamuzi wa mahakama kuu kukubali kuisikiliza rufaa hiyo licha ya kuiweka pingamizi la awali, akitaka rufaa hiyo itupuliwe mbali. Ingawa tayari mahakama ya rufani imeshapanga tarehe ya usikilizwaji wa rufaa hiyo, lakini hatima hiyo bado haijajulikana kuwa itakuwa lini kutokana na taratibu na hatua ambazo wanapaswa kuzipitia mpaka kufikia ama kurudi uraiani au kuendelea kusota mahabusu. Mahakama ya rufani imepanga kusikiliza rufaa hiyo ya serikali itakuwa ni Februari 18. Hata hivyo, baada ya kukamilika usikilizwaji wa rufaa hiyo siku hiyo, wataendelea kukaa mahabusu wakisubiri tarehe ya uamuzi. Uamuzi huo wa mahakama ya rufani bado unatokana na mwelekeo wa hatima yao. Serikali katika rufaa yao imewasilisha jumla ya sababu tatu. Katika sababu ya kwanza, DPP anadai kuwa jaji wa mahakama kuu alikosea kwenye uamuzi wa kuamua kusikiliza rufaa ya kina MBOWE kinyume cha kifungu cha 362 ibara ya kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Katika sababu ya pili, mkurugenzi huyo anadai jaji alikosea katika uamuzi wake wa kuamua kusikiliza rufaa hiyo kinyume cha kifungu cha 362 ibara ya kwanza na cha 365 ibara ya kwanza cha sheria hiyo. Sababu ya tatu, kwa jaji huyo alikosea kwa kutomwezesha kupata haki ya kutosha ya kusikilizwa. Iwapo mahakama ya rufani itakubaliana na hoja za rufaa DPP, itatengua uamuzi wa mahakama kuu kuamua kusikiliza rufaa hiyo ya kina MBOWE ama la, na hivyo rufaa hiyo ya kina MBOWE mahakama kuu itakuwa imekufa. Hiyo haina maana kwamba MBOWE na MATIKO wataendelea kuishi mahabusu hadi pale kesi yao ya msingi katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu itakapotolewa hukumu. Endapo mahakama ya rufani katika uamuzi huo itazikataa hoja za rufaa ya DPP na itakubaliana na uamuzi wa mahakama kuu kuendelea na usikilizwaji wa rufaa yao, itaamuru sasa mahakama kuu iendelee na usikilizwaji huo. Hivyo wanasiasa hao watasubiri wapangiwe tarehe ya usikilizwaji, na baada ya usikilizwaji wa rufaa hiyo kisha itatoa uamuzi. Kama katika uamuzi wake mahakama kuu itakubaliana na hoja zao huku mahakama ya Kisutu ilikosea kuwafutia dhamana, basi inaweza kuwarejesha dhamana yao huku wakisubiri kumalizika kwa kesi yao ya msingi. Hata hivyo, bado DPP anaweza akakata rufaa kupinga uamuzi huo kwa mara nyingine kama hataridhika nao, lakini wakati huo tayari watakuwa wako nje. Lakini ikiwa mahakama kuu itatupilia mbali hoja zao kupinga kufutiwa dhamana na itakubaliana na uamuzi wa mahakama ya Kisutu kuwa ilikuwa sahihi kufutia dhamana, basi wataendelea kuishi mahabusu hadi kesi yao ya msingi itakapoamuriwa. Hata hivyo, wanaweza kukata rufaa mahakama ya rufani kupinga uamuzi huo wa mahakama kuu na kusubiri usikilizwaji na uamuzi wa mahakama ya rufani.
Hivyo bado MBOWE na MATIKO wana safari yenye vikwazo hadi kufikia hatima yao ambayo hadi sasa haijulikani kuwa itakuwaje. Katika kesi ya msingi, MBOWE, MATIKO na wenzao 7 wakiwamo wabunge watano na viongozi wa chama wawili wanakabiliwa na kesi ya jinai yenye mashtaka 13 yakiwemo ya uchochezi na uchochezi wa uasi. Wanadaiwa kuwa wametenda makosa hayo Februari 16, 2018 katika viwanja vya Buibui wilayani Kinondoni wakati wakihutubia mkutano hadhara wa kampeni za uchaguzi mdogo wa ubunge katika jimbo la Kinondoni. Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni pamoja na katibu mkuu wa CHADEMA Dr. Vincent Mashinji, naibu katibu mkuu bara John Mnyika na Salum Mwalimu wa Zanzibar, mbunge wa Bunda mjini Esther Bulaya, mbunge wa Iringa mjini Mchungaji Peter Msigwa na mbunge wa Tarime vijijini John Heche na mbunge wa Kawe Halima James Mdee. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.